Damu ya Yesu. Kwa majina naitwa Adelina Samsoni, nimetokea Bonisite. Namshukuru Mungu kwa kufika mahali hapa na pia amenirudisha kwa mara nyingine.
Ndio. Asante. Ehe. Nini changamoto yako kwanza, Delina?
Kwa mimi kwa kweli, yani kwenye ndoa yangu kulikuwa na migogoro, mume wangu anielewi, hata kwa chai hiyo 2000 nyumbani, ilikuwa acha hata matumizi.
Yaani hakuelewi, yani
Yani hata ile kwenye kutunza watoto niseme.
Funguka tu.
Na mume wangu ana vitu ambaye ana hela useme labda hana. Hapana. Ana vitu ambavyo vinamuingizia hela kama kawaida. Lakini anakuwa ni mgumu kutoa hela mezani. Nishaenda hadi kwa waganga sana, na pia mtoto wangu alikuwa anaumwa, alikuwa anaishiwa na damu akiwa mchanga.
Tuambie sasa pale kwenye maombi mpaka unapiga wanangu ngumi, ulikuwa unasikia sikiaje?
Nilikuwa nasikia nataka yani kujinyonga. Alafu pia wakawa wananiambia hivi, kwenye hii kanisa nimekuja kufanyaje?
Wao ndio wanakuambia hivyo.
Nikawa sana ile dalili ya kujinyonga shingoni.
Unajinyonga mwenyewe.
Yani kama vile hivyo, yani kuna nguvu fulani ambaye zina ninyonga zinaambia ulikuja kufanyaje hapa kanisani?
Wanakunyonga. Lakini wewe ndio unajinyonga. Umeisikia hiyo eh? Haya, tuambie baada ya kurudi sasa.
Baada ya kurudi, kabla sijafika nyumbani, mume wangu akanipigia simu, ndio natoka kanisani.
Ndio. Wow.
Akaniambia pitia hapa uje uchukue hela ya kula, nishanunua na mboga.
Ongeza makofi wewe. Ehe. Funguka sana hapo. Ehe.
Nilivyochukua nikaenda nyumbani nikapika. Sijakaa sawa, kwenye kampuni yetu nikawa nimetumiwa hela.
Ndio.
Siku zote hizi wiki zote nikawa nimekaa nyumbani, ni maisha ya furaha, sijaikosa hela hata kidogo.
Ndio. Asante. Asante. Mpe Yesu makofi.